Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hii hatua kubwa ambayo tumeipiga kwa klabu yetu, kwa maana ya kufikia historia ya kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni hatua ambayo haikuwepo kwenye historia ya klabu yetu, na Mwenyezi Mungu amesaidia, amechagua msimu huu, klabu imeiweka. Tumezungumza mara nyingi, siri ya mafanikio haya hayajakuja kwa bahati mbaya. Watu wanafikiri Young Africans wamefika hapa kwa bahati mbaya. Sisi tulijiandaa na hili jambo. Shida tulipokuwa tunawaambia kuhusu maandalizi yetu, watu hawakupay attention, wakafikiri tunaleta mzaha. Klabu yetu wakati inafanya transformation yake, klabu yetu wakati inachagua viongozi wake, klabu yetu wakati inatengeneza management nzuri na kwenda kufanya usajili mzuri, tulijua kabisa nini tunakitafuta na nini tunataka tuachieve msimu huu. Kwa hiyo mafanikio haya tunasema alhamdulillah, lakini sisi kama wanayanga safari bado. Tunachokitaka kwenye michuano ya kimataifa, insha Allah tarehe 4 mlango huu ukifunguka, nyie waandishi hamtanipokea mimi, mtalipokea kombe la Afrika likitoka pale likija kwenye nchi hii. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na inshallah tutakwenda kuitimiza kule Algeria.
Mpinzani ni USM Alger. Tarehe 28 ni fainali ya kwanza, pengine mmeshaipokea kwa uzito huu na mpinzani wenu mnachukua serious gani?
Kwanza huyu mpinzani tulikuwa tunamtaka
Kwa maana ya kisasa.
huyu Mwalgeria tulikuwa tunamtamani kwa sababu ni yeye katika watu ambao tulikuwa na kisasi nao msimu huu, na yeye yumo katika watu ambao tulielekea nadhiri tunawatafuta, na yeye yumo. Mwenyezi Mungu amesaidia, naye amekuja kwenye mfumo. Haitakuwa mechi nyepesi kama nilivyowaambia, fainali na tabia ya kutokutabirika, fainali na tabia ya kukupa matokeo ambayo hujayatarajia. Lakini sisi kama Young Africans tunaamini kabisa huu ni wakati wetu. Yaani huu ni wakati wetu wa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hata kama hii fainali tungetaka tucheze na Mamelodi, tungetakiwa tucheze na Real Madrid, Man City au timu yoyote duniani. Sisi tunaamini huu ni wakati wetu na inshallah wakati huu unakwenda kutimia. Nimewaambia tarehe 4 mlango ule ukifunguliwa, nyie mtalipokea kombe la Afrika inshallah.
Tafsiri halisi ya kwamba hata dua zao imeshindikana kwa vile ambavyo walitaka iwe ni ipi?
Shekhe bwana. Maswali ya maana yameisha kwanza eh?
Hongereni kwanza South Africa, licha ya kwamba mmeongoza kwa ushindi, lakini pia mmeongoza kwa idadi kubwa ya mashabiki kuliko wenyeji wa mchezo. Tarehe 28 mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba uwanja wa Mkapa unakuwa full house?
Tarehe 28 ni mechi ya kihistoria. Ni fainali ya kwanza ya kombe la CAF kwenye nchi yetu. Ni fainali ambayo ukishakuwa shabiki wa Young Africans hauhitaji upigiwe sana kelele. Unahitaji wewe kuipenda klabu yako na kuja uwanjani kuisupport timu yako. Inaweza isijirudie tena. Ndio maana tunasema ndo mara ya kwanza. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Ndio mara ya kwanza imefika fainali ya CAF. Kwa hiyo inaweza isijirudie tena. It's a opportunity ambayo kila shabiki wa Young Africans angeitamani kuipata na kwenda kuisupport timu yake kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tarehe 28, ombi langu kwa mashabiki wanachama wa Young Africans waliokuwa Dar es Salaam, waliokuwa mikoa yote ya Tanzania, hapa tu sisi tumekuwa jirani yote ya Tanzania, timu yako inacheza fainali ya CAF, ndoto ambayo ulikuwa unaiota, basi inshallah jitahidi ufike tuweze kushangilia kwa pamoja.
Ali, baada ya mchezo kutamatika, pasina shaka mmezungumza na wachezaji na kuwaeleza mipango yenu kama uongozi, nini ambacho mnataka kufanya. Mliwaambia nini wachezaji kuhakikisha wanafuta kile ambacho kimetokea South Africa na wanakwenda kuingia kwenye ngwe mpya ambayo ndio mafanikio makubwa zaidi mnayotafuta?
Uzuri sisi wachezaji wetu wengi wana ni experience kubwa kwenye football au wana hanga pia kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo haihitaji sana viongozi kuingia kuzungumza nao, wenyewe wanazungumza na wana kiu na shauku ya kutaka kuchukua ubingwa. Kwa mfano wachezaji kama kina Kibwana, kina Dickson Job ni vijana wadogo. Nchi hiyo wamepita wachezaji wengi wakubwa, kuna legendary wengi, lakini hawajaweza kukaribia kuchukua ubingwa wa Afrika kama ambavyo wao wamekaribia. Kwa hiyo sasa ipofikia hapa sasa hivi, si klabu inatafuta historia na wachezaji pia wanatafuta historia yao. Sasa hilo ni jambo ambalo si viongozi, kazi yetu ni kuongeza nguvu ili jambo liweze kutokea. Na wa kipekee kabisa tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupa nguvu kubwa. Hii ni wape siri, wakati taarifa inatoka tulikuwa tuko ndani ya uwanja wa ndege wa Afrika Kusini, ndio watu wanafanya taratibu za kucheck in. Ndio taarifa tukaipata kwamba Bi Mkubwa ameahidi kuongeza zawadi kwenye ile goli la mama, Lakini hiyo haikuwa taarifa ya kuwashtua, lakini taarifa kubwa ambayo walishtuka nayo wachezaji ni ile ya kuambiwa kwamba tumepewa usafiri maalum Young Africans kutoka Tanzania kwenda Algeria kwa mchezo wa fainali. Nyie mtanisaidia kwenye kumbukumbu kama kuna timu ilishawahi kupewa hata bajaji huko ndege mbali, hata bajaji, bwana tokeni hapa endeni sehemu fulani kachukueni korosho, hakuna. Ni sisi peke yetu. Maana yake kwa lugha nyepesi, mama ametutuma kombe. Ndio wachezaji waliambiana. Yaani hii ndege hii maana yake lugha rahisi ni kwamba vijana wangu kaleteni kombe lije Tanzania. Itakuwa jambo la ajabu. Sijui ni Dreamliner itaibuka iti inuke hapa na bendera yetu ya Tanzania imekaa pembeni, tufike Algeria alafu turudi hapa mikono mitupu, itakuwa jambo la masikitiko sana. Kwa hiyo wachezaji wenyewe baada ya kuona taarifa ile wamedhamiria, na wao message walipokea kwenye ahadi ile ya mama ni kwamba mama anataka ubingwa wa Afrika urudi na ndege yake ikitua na ubingwa wa Afrika nchini. Sasa ubingwa ukishafika ukitua hapa, tutawagea ratiba.